Kariakoo kwa ajili ya kuturipotia uchambuzi wa magazeti kupitia wino mzito na wadau mbalimbali wakiyachambua kutokea pale. Bado ninaye Godfrey Mchungu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa, tukiangazia yale ambayo yanajiri duniani kwa sasa. Mkutano mkubwa utafanyika leo, maalum kabisa muhimu, ambao dunia nzima inautazama, kati ya rais wa Marekani Donald Trump pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Lengo ni kujadili namna gani ya kuhitimisha ama kumaliza vita hiyo ya Urusi na Ukraine. Ni mkutano wa aina gani kwa sisi ambao tunatamani, tunasubiri kuona?
Yes, ni mkutano ambao unahusisha taifa ambalo limekuwa likitoa msaada wa kijeshi na wa kiuchumi dhidi ya muhanga wa hii vita ambayo tunasema ni Ukraine, kwa sababu kuna kipindi cha takriban miaka 3 Marekani imekuwa ikisaidia sana vita ya Urusi na Ukraine, na wengi wanasema kwamba kama asingekuwa Marekani hii vita ingekuwa imeisha mapema zaidi. Kwa hiyo kwa yeye kukutana naye, na tumeshuhudia kwa mfano ameshaanza kutoa matamko kwamba anataka Ukraine iweze kulipa baadhi ya fedha ambao wamekuwa wakitoa katika ile vita, lakini vile vile kuna mkataba ambao unasema wa madini ambao Marekani anatakiwa kufaidika katika nchi ya Ukraine. Na hii ni muhimu ni kwamba Ukraine ni mojawapo ya nchi ambayo ina rasilimali nyingi sana, ukiacha kwamba ni nchi ambayo inazalisha mchele, ngano na mafuta, ni nchi ambayo imekuwa ikimiliki rasilimali muhimu kwa ajili ya uchumi wa dunia. Lakini vile ukiutazama ule ukanda ambao tunasema wa Donbas, ukanda wa mashariki, unachangia takriban gross domestic product, kwa kwamba asilimia karibia 20 ya uchumi katika nchi ya Ukraine. Kwa hiyo sasa Ukraine imekuwa ni nchi ambayo kama inaihudumia dunia katika masuala mazima ya chakula, hususan katika hiyo ngano na mafuta. Kwa hiyo kwa Marekani kukutana naye ni kujaribu kuhakikisha kwamba anaweza vipi kumshawishi Volodymyr Zelensky kuweza kumaliza hii vita. Na lakini kuelekea katika mkutano ni kwamba Putin ameshaweka wazi tayari kwamba mazungumzo yote ambayo yatafanyika katika kumaliza hii vita ya Urusi na Ukraine lazima aweze kuzingatia maslahi mapana ya Urusi. Na mwenyewe anasema wazi kabisa kwamba tunapoingia kwenye meza mazungumzo au chumba cha majadiliano, swala la kuweza kurudisha ukanda wa mashariki ambao aliuchukua, kwa maana kwamba sehemu ya Ukraine ambayo imejitangaza kuingia Urusi, swala hilo lisiwepo kwenye ajenda ya mazungumzo. Lakini swala la pili, ajenda ya Ukraine kuingia NATO, swala hilo halina compromise na haiwezekani. Lakini vile vile kuna utawala wa Kremlin, kwa maana kwamba Urusi wanatamani Volodymyr Zelensky asiendelee kuwa rais, kwa sababu tangu amechaguliwa mwaka 2019 ni kiongozi ambaye aliahidi akichaguliwa na Ukraine ataweza kuingiza Ukraine katika umoja wa kujihami wa nchi za NATO.
Kwa maana hiyo mkutano, tukitumia lugha tu ya kawaida, ni mkutano wa kwenda kumshawishi Zelensky akubali kushindwa.
Yes, na umesema vizuri sana, ni kwamba ni mkutano ambao na sio tu kumshawishi, kumlazimisha, kwa sababu Trump ameshaweka wazi kwamba anataka
Sababu haya ambayo anazungumza Putin ambayo yasiwekwe kwenye mazungumzo ndio ambayo wanapigania sasa hivi.
Wanapigania Ukraine kabisa. Yes. Kwa sasa na ni kwamba kuna urafiki wa Urusi na Marekani, kuna kwamba urafiki wa Trump na Putin wamekuwa na mahusiano mazuri, na inatajwa kwa mfano hata uchaguzi wa mwaka 2016 ambao ulimuingiza Trump mara ya kwanza, watajwa kwamba uliweza kuhakiwa, uliweza kudukuliwa na majasusi wa Urusi. Lakini vile vile hata uchaguzi wa juzi kati ya Kamala Harris na Trump, intelijensia nyingi ya Urusi ilikuwa inatamani Trump aweze kushinda kuliko Kamala Harris. Kwa sasa kuna urafiki huo wazi wa Rais Trump na Rais Putin. Kwa hiyo hiyo inamweka katika wakati mgumu Rais Volodymyr Zelensky anapoenda kwenye meza ya mazungumzo. Na kimsingi ni kwamba Marekani amekuwa akitumia misuli yake ya kiuchumi na misuli yake ya kijeshi kuweza kumshawishi Volodymyr Zelensky. Na Trump ameweka wazi muda mrefu kwamba kwa hali ya vita Ukraine hawezi kushinda, lakini vile vile anawaita Warusi kwamba ni war machine, yani kwamba ni watu ambao wazoefu kwenye vita.
Wa vita.
Na mwezi uliopita alisema wazi kabisa kwamba hata kwenye vita ya pili ya dunia, vita ambayo watu ambao waliweza kumzuia Hitler walikuwa ni Warusi kipindi kile. Kwa sasa amekuwa akiwa praise Warusi, akiwasifia kwamba ni watu ambao wabobevu, wana uzoefu. Kwa Volodymyr Zelensky atakiwa kubali kuweza kukubaliana na yale maslahi. Sasa hoja ya watu wengi ni hiyo kwamba Volodymyr Zelensky anaweza kukubali kumega sehemu ya nchi yake Volodymyr Zelensky nchi yake sasa hivi imegeuka kama ni nchi ya zama za mawe, yani nchi ambayo kimsingi imeharibika, uchumi wake umeharibika.
Kubali, ndio.
Anaweza kuhakikisha kwamba anaweza kukubali na mambo yote ambayo kimsingi yametokea katika nchi yake. Kwa hiyo ni kwamba Zelensky yupo kwenye wakati mgumu zaidi, na Trump mwenyewe ametishia kuondoa usaidizi wa kijeshi na ameweza kutishia hata nchi za NATO kwamba pale ambapo wasipoweza kuchangia fedha katika umoja wa NATO, pale ambapo nchi ambazo haziwezi kujilinda zenyewe, basi atamwacha huu Putin aweze kuwavamia.
Hivi kwa nini ukisikiliza mazungumzo ya viongozi wengi kama Trump analaumiwa Ukraine kama yeye ndo amesababisha haya mambo, wakati huku nje sisi tunaona ni alianzisha ni nani?
Yes, swali zuri. Ni kwamba unajua kuna siasa za Ukraine. Uhusiano kati ya Ukraine na Urusi umekuwa ukitengemaa au umekuwa unavuta nikuvute, itategemea ni kiongozi gani ambaye yupo madarakani. Kwa mfano, kabla hajaingia Volodymyr Zelensky mwaka 2019, kiongozi ambaye alikuwa anatawala Ukraine alikuwa anaitwa Petro Poroshenko. Alikuwa ni tunasema ni pro-Russia, yani kiongozi ambaye alikuwa na uhusiano mzuri na taifa la Urusi. Na kwa hiyo avoingia Volodymyr Zelensky, wengi wanasema kwamba alikosea kuchanga karata zake. Unajua, unaposema kwamba Ukraine iweze kuingia NATO, maana ni kwamba unawakaribisha wapinzani wa Urusi chumbani kwao. Kwa sasa na Putin amekuwa akiwatazama wa nchi za magharibi kama sio washirika, wamekuwa kama ni wavamizi wa maeneo yao. Na kimsingi ni kwamba ukiangalia wanachama wa NATO wengi wamekuwa kama wakizunguka katika nchi ya Urusi. Na hiyo ikamsababisha Vladimir Putin kuweza kuichukua Crimea mwaka 2014 kama unakumbuka, sehemu ambayo aliweza kuiteka na kujitangaza kwamba ni sehemu ya Urusi. Kwa hiyo ni kwamba wengi wamekuwa wakimlaumu Volodymyr Zelensky alishindwa kuchanga karata zake. Lakini vile vile watu wa Urusi wamekuwa wakijenga hoja za kihistoria kwamba iliamliwa pale ambapo tutakapoiunganisha Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi kuwa Ujerumani moja, nchi za NATO na wanachama wa NATO hawatasogea hata sentimita moja kuelekea upande wa mashariki. Kwa Putin ana hofu kwamba kuna nchi nyingi zimekuwa zikisogea mipaka yake ambayo anaamini mwisho wa siku wanaweza wakaja wakamvamia. Kwa hiyo ni kwamba ni ukiangalia ni mzozo ambao umejengwa na kiusalama zaidi, tensions za kimataifa, tensions za kidunia na hizo historia za kijiografia.
Tukishuhudia hayo yakiendelea, tunaona nini mbele kama hawatafikia mwafaka kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa wakati huu? Hawatakubaliana, tutegemee vita muda mrefu zaidi au itafika kipindi Urusi amalizane kabisa na hawa yani?
Yes, na Trump amekuwa akiwa na hofu ya hii vita ya Urusi na Ukraine, na mwenyewe amekuwa akisema wazi kwamba inaweza ikapelekea vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo anataka kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine ili kuweza kujiepusha na dunia isiingie kwenye vita ya tatu ya dunia. Na kimsingi ni kwamba tunapozungumzia vita tatu ya dunia tunazungumzia swala zima la vita vya nyuklia. Kama unavyojua kwamba Marekani imekuwa, Urusi wenyewe imekuwa ni taifa ambalo lina vichwa karibia 7,000 vya nyuklia. Kwa hiyo unapoilazimisha Ukraine kuweza kuingia NATO, maana ni kwamba unamlazimisha Vladimir Putin aweze kutumia nyuklia. Kwa sasa ni kwamba Trump anajaribu kutumia nguvu zake za kiuchumi, kama tunasema ni soft power, yani kuweza kutumia misuli yake ya kiuchumi kuweza kuilazimisha dunia ikiwemo Umoja wa Ulaya, Umoja wa NATO na Ukraine wenyewe waweze kukubali na kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Kwa sasa na Trump ukimtazama amekuwa ni kiongozi wa amani zaidi, kwa sababu taifa la Marekani tangu kuna vita ya pili ya dunia imekuwa ikipigana vita kule au pale. Ameingia madarakani, tumeshuhudia kwa mfano mzozo wa Gaza wameweza kufikia makubaliano, mateka wameweza kubadilishana kati ya Hamas na Israeli, lakini vile vile tumeshuhudia kwamba na mpango wa kuweza kumaliza huu mzozo wa Urusi na Ukraine.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba matarajio yangu ni kuhakikisha kwamba Trump amejipambua kama ni kiongozi wa amani zaidi, anataka dunia iweze kuwa na ustahimilifu.
Sawa, tutakuja kumalizana na Godfrey Mchungu tukirejea, wakati huo tukijiunga na Samson Charles kutokea pale Kariakoo. Bado sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. News update inafuata muda mchache ujao. Mimi ni Exaudi Mtei, endelea kubakia hapo hapo.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda.